Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Sasa hivi naomba nimkaribishe msanii wa kike kutoka lebo WCB ambaye kiukweli amekuwa akifanya vizuri sana toka alipotoka na EP yake, collab alizozifanya, endorsement deals alizozipata, namba zake katika mitandao ya kijamii zimekuwa zinaongea sana, love kutoka kwa mashabiki ni kubwa sana, na jinsi ambavyo hata mashabiki wamempokea imekuwa ni kwa ukubwa sana. Ladies and gentlemen, naomba nimkaribishe Zuchu right now.
Sikujua kama nitaongea, lakini nitajitahidi. Habari za saizi, ndugu waandishi, mkurugenzi wangu wa lebo WCB, Boss Diamond Platnumz, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, Mheshimiwa, kwa hiyo tunakuita jina lake la kwanza Hamisi Taletale, ni sawa? Okay. Mheshimiwa diwani wa Kilungule, babangu, wasanii wenzangu wa WCB, ndugu waandishi wote, natambua uwepo wenu. Nashukuru kwa kupata nafasi ya kuzungumza. Kwanza nimpongeze Mbosso. Kiukweli nimemuona kipindi anahasa kuimaliza hii albamu na nyimbo zilikuwa nyingi sana. Niwaambie tu amezipunguza nyingi sana sana sana. Kwa hiyo hongera, hii ni hatua kubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia na sisi wengine tutasogea hapo ulipo wewe. Lakini pia kama balozi wa utalii Zanzibar, naomba katika hii tour msisahau Zanzibar, msiwasahau Wazanzibari, maana hapa jana nimetoka Zanzibar, yala yala kila unakopita mwingine mkutana na ile Anjenje aloimba na Anjenje. Kwa hiyo kule mashabiki zako wameipokea kwa ukubwa sana albamu yako. Kwa hiyo katika kuzunguka kwako usiwasahau Wazanzibari. Asanteni sana, nashukuru.
Mheshimiwa Balozi, ulitegemea utampa pumziko la Zanzibar, labda aende hoteli akakaa hata yake.
Of course tutatekea hiyo manager, si mmoja tu, tutakuhost, usihofu. Kupitia Wizara ya Utalii, usihofu. Yaani hiyo tunatekea kabisa.
Sawa, huyo ni Zuchu, msanii wa kike kutoka lebo WCB. Naomba nimkaribishe tena Mkubwa Fella ili sasa aweze kutuongoza zaidi. Karibu sana.
Asante. Nashukuru tunaenda vizuri. Kuna wenzetu wamesema wamekopeni hai kwenye moyo na nyipokeeni kwenye moyo. Wanasema hawajajiandaa kwenye kuzungumza. Kikubwa sasa, ndugu waandishi wa habari, mengi ameyazungumza Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwekezaji Nasibu, mwenye ngoma yake Mbosso Khan amezungumza. Kikubwa tunawaomba nyinyi sasa kama waandishi, kwa sababu nyinyi ndio mna upande mkubwa wa kuwafikishia wananchi waliokuwa wengi. Mimi labda nina mawili tu ya kuzungumza. Kwanza kwa mwekezaji Nasibu. Mwanetu Nasibu, sisi kama wazazi au kama viongozi tunasifia kila kukicha juhudi zako, na inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa, kwa sababu kuna mtu mwingine alikuwa inatosha tu ulipofikia wewe kutaka tagi zingine za nini, lakini umeona hata lazima utoe tagi na wengine waje kutoa tagi na wengine waje kutoa tagi na wengine wapewe tagi. Kwa hiyo na neno moja tu nataka nikwambie. Waswahili wanasema baya lisiloumiza sawa sawa na jema lisilokuwa na faida. Kwa hiyo haya maneno haya unaambiwa, wewe una kama baya afu aliumizi. Yaani sawa sawa jema lisilokuwa na faida tu. Kwa hiyo naomba wewe jitahidi wasaidie, support vijana. Maana sisi wengine sasa hivi tunaendesha magari mazuri. Zamani tulikuwa tuendeshe magari mazuri, tuko tunaambulia mitusi tu. Lakini kwa sababu ya wewe mwekezaji, alhamdulillah, Unaona? Kwa hiyo sasa la msingi, kama kuna zuri tuambiane mapema kabla hatujafa. Lakini kwa msanii anayofanya Nasibu sidhani. Kwa hiyo nakuomba uendelee na moyo huo, na vivyo kumkumbusha msanii Mbosso Khan aone support yako na azidi kuidumisha katika moyo wake, kwamba kitu gani umemfanyia katika dunia ya leo. Kwa hiyo ndugu waandishi, tunawaomba sasa, tunakaribisha maswali. Tupeni maswali kweli kweli, lakini maswali ya mengine mengine hatuyahitaji. Album tunafanyaje? Tunakwendaje? Lakini vivyo nimeambiwa, unaona hivi vitu Mheshimiwa Mbunge, vionyesha vitu vitatu logewa hivi. Kuna peni, kuna kikombe, si ndio? Na hiyo peni ambayo umeacha chini. Waheshimiwa wote, ndugu zangu waandishi, na kuna t-shirt. Tutapata kama 7 years za kwenda kuziweka majumbani mwetu. Kwa hiyo nashukuru. Sasa tunaomba maswali kutokea kwetu. Tunaomba maswali matano. Tuko tuna uwezo kusema matatu, lakini matano. Haya, tunawakaribisha MC, naomba sasa endelea na zoezi hili.
Helen Kazimoto, nadhani mic ipo huko tayari, right? So swali la kwanza liko hapo. Utajitambulisha, unaitwa nani, unatokea wapi, alafu swali lako. Nadhani maswali yanajibiwa hapa hapa, itabidi yajibiwe hapa, eh? Sawa.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.